Umelala jana.
Lazima ulikuwa nadhani uko na nguvu kuniliko.
Mi bana, mi si bibi yako. Unataka kunirepu? Wewe ni mende.
Anthony, Anthony,
Wewe ni mende bana.
Mimi sio Anthony.
Anthony.
Hapo unajua kunaweza kuwa na nyoka. Hmm? Udhani aje? Kwani hujui kuna nyoka zinakuanga za nini? Za maji.
Sasa unaogopa nini?
Si kuogopa, ni kukuuliza. Mwenyewe lazima nikufunze vitu zingine.
Eh.
Unaona hapa?
Endelea mimi kuona mto ni ngumu.
Hebu ingia hapo uchi uone kama uto uko na nyoka.
Wewe mtu acha hizo story.
Unaenda wapi? Si nataka kuonyesha bana. Eh?
Sasa ukianza
I want you to be a hunter, my friend.
kunipea hizo story, lakini kunaweza kuwa na samaki. Oh, ni tu. Ah, acha kunibeba.
Wewe ni muoga bana, unasema mimi ndio muoga. Leo ni issue. Sasa tutafute bei wale watu. Unajua bado hatujawapata.
Bado hajawapata.
Eh, na tunacheka cheka tu hapa kitu hakuna. Na hii place inakaa kusinkisha huko.
Lakini nikuulize,
Hmm? Umesimama vizuri kwanza kama unataka kusink.
hata umenikumbusha. Unajua historia ya watu umenikumbusha.
Hmm?
Hao watoto
Watoto walikuwa watano. Walikuwa wameletwa kwa usiku. Na mtu amewaleta haonekani, watoto hawaonekani. Eh?
wanaweza kuwa tu, lakini sioni kama wako tu.
Lakini mimi kama afande bana siwezi shindwa mahali wako.
Eh, lakini unajua yeye ni detective kwani.
Yes, lazima tufanye bana maneno ama namna gani?
Eh.
So, lakini uko sure hii place umenileta bro, inaweza kuwa ama uliona zako?
Ah, hii place iko sawa.
Utasink bana. Huoni? Kuwa macho.
Hebu tutoke huku.
Bana bro, unajua umetoka mbali. Nitolewa mapepo na mtungi.
Mimi hata unasikia ati nilikuwa nimelala.
Wewe ulikuwa chizi bana, hata karibu niangushe chini.
Hata nashindwa hadi naona kama
Hmm? Sasa iko sawa lakini.
Lakini sasa hivi iko sawa.
Mungu bana anatoa watu mbali. Ama ni aje?
Eh, unaona kwanza alituletea mtungi.
Nani anaishi hapa? Hapa. Mimi naona mtu anapanda mahindi lakini sioni nyumba. Na hapo huwezi niambia watu wanaweza kuja hapo.
Sasa hawa wanapanda huku mahindi. Sasa wanapanda huku.
Sasa muona nyumba hapa hakuna kitu.
Lakini kuna wenyewe.
Na hii njia wenyewe wako.
Kuna wenyewe. Mimi nikiwa kabla kupatwa na wenyewe.
Hii inaweza kuwa shamba ya mtu.
Sasa ama hutaki kuona.
Yes, sitaki kuenda. Sina tafuta bana. Unajua lazima nitafute niokolee watu. Ama tumekuja kupiga story hapa.
Hapana.
Unaniambia tunakuja kutafuta watoto. Eh, sasa lazima ufuate tu pole pole. Hii ni ile ya mbuzi huko kwenu.
Mimi kwetu hatupeani mbuzi.
Kwani hamna mbuzi?
Kwetu tuko nazo.
Si mko na mbuzi? Eh, na ama kwenu mnapeananga mahari kama mbuzi. Eh, sasa hii ni chakula ya mbuzi. Unajua unaweza dhani hii ni nini?
Inasaidia.
Inaitwa ile inatoanga mafuta inaitwa nini?
Mimi nilikuwa naona hii nyanyangu alikuwa anaichukua. Anaweka kwa sufuria, anachemsha.
Iko na dawa?
Mimi natengeneza dawa ya mbuzi.
Kama ni dawa. Tafute bana, tafute watu wa bana. Hmm?
Hawa watoto unashinda ukiniambia mimi sijui.
Nakwambia kuna watoto watano wamepotea. So umekuja at least nisaidie. Unajua ni mwanaume. Eh, wanaume wananga problem tukitembea hata the whole day, si lazima ukunywe maji. You're a man.
Lakini hata tuwatafuta.
Ndio. Tuendelee hivi ma. Just come tuendelee. Unajua wewe ni muogo, hutaki kutembea tembea kwa hizi mamiti. Eh? Hey bro, si tuende ma. Tuko nipima bana. Nijue imegonga, twende hivi. Anthony bana, hata kunipima twende. Kwani umechoka saa hii? Na tumekuwa tu na yeye, twende ma. Kwani uko umelala jana? Anthony, twende.
Achana na mimi.
Unamaanisha nini? Si tuendelee ma.
Bado nimekutana na wewe wa kwanza.
Hebu uliza tena.
Na nimekutana nawe wa kwanza na niambia ni mwanamke napatana nawe wa kwanza.
Nani alikwambia sasa wewe wacha ufala bana, twende.
Kutoka kwetu niambia napatana na mwanamke wa kwanza ndivyo ni mwae.
Wewe si umeombewa my friend na mtume ukakuwa sawa. What is your problem? Hmm? Hujui mimi ni nani? Uniangalie. Eh? Si ni mimi bana. Tumekuwa naye vizuri. Eh? Twende bana. Tuko mission bana, una waste time.
Hakuna mahali naenda.
Unataka nikubembeleze?
Mimi ni kila.
Eh? Hadi?
Mimi ni kila. Niambia lazima nioe.
Jesus Christ.
Na nimepatana nawe ukiwa wa kwanza.
Sasa mimi unataka nikuwe bibi yako bana. Twende. Eh? Am I your wife?
Lazima nikuue. Lazima nikuue.
Wewe uko na kutu bana, unanipima akili. Anthony, twende bana.
Mimi si Anthony na usiniite hivyo tena.
Ai. Anthony, I cannot be a woman. Siwezi. Wewe kwani uko na kutu ya miaka ngapi my friend? Twende nikutafutie basi sister yangu.
Mimi ni kila.
Eh?
Mimi ni kila.
Jesus Christ. What do you mean by being a killer? Unataka kuniua? Eh? Si ni mimi bro.
Niliambiwa nikiingia huku, mimi napatana na wewe ni mwanamke. Bwana nimepatana na wewe.
Wewe na wewe tumekuwa na wewe vizuri.
Afande, afande.
Unaenda wapi?
Twende.
Wapi?
Kuja.
Tuongoje, kwani huoni wewe hii kitu iko hapa?
Huu ni nini amefanya?
Wewe unamuona? Ah, tuongoje.
Twende. Ah, si ako sawa.
Unasikia hiki mtu inaniambia ni killer.
Ati kila.
Eh, na amekuwa sawa. Sasa ati the first person anapatana naye ni mwanamke anataka aoe.
Wewe unatuchezea akili tu, hebu twendeni, twende.
Nimetoka baharini.
Twende, twende.
Ah, tuongoje.
Mimi ni kila.
Ah.
Unataka unasikia?
Bwana nimepatana na wewe.
Nani?
Bwana nilikuwa nafaa kupatana na huyu.
Mighty name of Jesus Christ, ushindwe katika jina la Yesu.
Lazima nikuue.
Wewe unanifuata si basi ndio huyo.
Sio aliombewa jana akakuwa sawa.
Lazima nikuue ndivyo nifuata huyu, nilikuwa nimetumwa kwa huyu. Bwana nimepatana na wewe kwanza.
Sasa tumekuwa naye vizuri bana. Wewe acha, in the mighty name of Jesus ushindwe.
Tuliombewa jana
Hey, sawa.
Kuja hapa.
Sasa
Kuja hapa.
walikuwa fire in the mighty name of Jesus.
Kuja.
wewe kila sasa mimi nafanya nini?
Afande!
Hmm?
Afande!
Lazima. Ulikuwa nadhani uko na nguvu kuniliko.
Mi bana, mimi si bibi yako. Unataka kunirepu? Wewe ni mende.
Anthony! Anthony!
Wewe ni mende bana.
Mimi sio Anthony, mimi ni Kila.
Anthony! Kila
Nimetumwa kutoka kwetu. Nikaambiwa mwanamke mwenye anapatana wa kwanza nafaa kumuoa na ni wewe.
ati mimi shindwa katika jina la Yesu.
Eh. Achana na Sali, unataka kumuoa nini my friend? In the mighty name of Jesus ushindwe katika jina la Yesu. Haleluya sasa. Umesahau Biblia.
Kwani ukubeba?
Eh?
Si mimi.
Bwana mnaonekana. Wewe toka hapa. Toka hapa.
Kwanza juu
Wewe. Kufa.
Anthony! Anthony! Anthony!
Hii kwani ni mission gani mbaya hii?
Sijana umeombewa na mtume ukakuwa sawa. Eh? Kwani kunaendaje?
Hebu shika nishike mkono.
Amka afande.
Achana na yeye.
Au!
Wewe na huwezi heshimu wanawake.
Au!
Achana na yeye. Huyu lazima nimumalize.
Wewe kila
Ndivyo niende na yeye.
Christ, ushindwe katika jina la Yesu.
Jaribu amka hapo.
Heavenly Father, holy fire in the mighty name of Jesus. Umeshindwa katika jina la Yesu.
Darling.
Ati dali. Ati dali.
My darling. Leta mkono, leta mkono nikuinue.
Wewe acha kuita Sali.
Ushindi.
Leta mkono.
Usikubali.
Eh?
Usikubali.
Leta mkono. Wewe unaenda wapi?
In the mighty name of Jesus. Utashindwa katika jina la Yesu.
Unaenda wapi?
Ushindwe katika jina la Yesu.
Kenya ni
Mm.
Mtume. Ushindwe katika jina la Yesu.
Kijana usikimbie. Sogea. Njoo.
Umeumia?
Unaona watu hawa? Watu hawa niliwaeleza ya kwamba kila kitu ni imani. Kila kitu ni kuweka imani. Mtu huyu ambaye mnazungumza naye kwa hakika sio yule ambaye mnamfikiria. Huyu atawaangamiza. Naueleza tena, huyu atawamaliza. Huyu ni kila na ametumwa kutafuta mke. Ametumwa kumtafuta mke. Na wacha nikueleze, sio kila siku nitakuwa nakuja kwa ajili ya kuwasaidia wakati na ambapo mmeumia au wakati na ambapo mnavamiwa. Kumbukeni maombi, imani na maombi. Nadhani nielewa.
Nakuelewa.
Nadhani mnanipata.
Nakupata.
Tunakupata.
Leo Biblia mmeitupa wapi?
Nipea asali ya kasa yako.
Afande ni wewe nilikupea.
Njoo. Njoo mahali hapa.
Mtume usinichune.
Njoo mahali hapa.
Ndio hiyo masikio.
Mbona niletea masikio? Mimi sitaki kuchuna, bali nataka kuweka kofi. Njoo mahali hapa.
Sawa mtume.
Njoo.
Mimi tena.
Afande unaitwa.
Mimi niko chini.
Nimesema njoo mahali hapa. Kwa nini? Nilikueleza wakati uliopita msiwache Biblia, mbona ukawacha?
Sawa. Nilipea sali akasahau. Ai.
Sali, njoo mahali hapa.
Ndio pia upewe yako. Ulisahau Biblia.
Mbona mmeacha Biblia?
Ni afande alikuwa nayo.
Mbona mmeiacha Biblia? Njoo mahali hapa. Mbona mmeacha Biblia?
Ni afande. Afande, Biblia umepeleka wapi?
Mbona mliacha Biblia? Msirudie tena kufanya jambo hili.
Wewe songo huko.
Na naomba muondoke mahali hapa, maana mtu huyu atawamaliza. Mtu huyu atawamaliza kabisa msipoondoka mahali hapa.